Wadau wa sayansi nchini wameiomba serikali kuendelea kuboresha mazingira ya kufundisha masomo ya sayansi ili yafanyike kwa vitendo zaidi na kuleta mapinduzi ya viwanda. Wakizungumza na wanahabari mkoani Kigoma kwenye maadhimisho ya siku ya sayansi duniani, wamesema maabara za kufundishia zipo ila mafunzo bado yanatolewa kwa nadharia pekee.
Masomo ya sayansi yamekuwa ni masomo ambayo yanaaminika kuwa ni magumu, hayapendwi, lakini tukasema hapana. Masomo ya sayansi ni masomo ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu, na kama mataifa mengine yameweza kufanya vizuri kupitia sayansi kuleta mapinduzi ya viwanda, Tanzania pia inawezekana. Tukaona tuanzie kwa watoto wetu katika level ya elimu ya chini ili kuweza kuwaandaa kuweza kufit katika soko la ajira na kuweza kufit katika masuala mazima ya sayansi na ubunifu ili kuweza kuleta mapinduzi katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Kimsingi system zetu za elimu Tanzania haimsaidii sana mwanafunzi kukua mbunifu kwa sababu tumebase kwenye memorization kuliko reasoning. Umeona? Elimu yetu sehemu kubwa inataka mwanafunzi kukalili, ila haimpi nafasi ya kureason. Utasikia mambo mengi ni kusoma facts ambazo zishagundulika tayari, facts, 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 lakini muda wa practice na kumpa mtu nafasi ya kuinvent kitu kipya inakuwa ni ndogo sana.
Kwanza tunajengewa confidence kwa kuwa tunajua wasichana wengi wa Kitanzania huwa wanakimbia masomo ya sayansi kwa kuwa hawajiamini na hawako tayari kwa kusoma hilo somo. Lakini kama shule yetu walimu wanajitahidi sana kuwashauri wanafunzi kukaa pamoja na wasichana na wavulana, kuwapa confidence na kuwajengea ule msemo wa kusema sitoweza uwe ninaweza.